Jina naitwa Shabani Hamis Musa, kapteni kutoka Wizara ya TAMISEMI.
Kapteni, mchezo umeisha, amefanikiwa kuwa mabingwa 2025. Labda kwanza mchezo kiujumla
Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri, japo kipindi cha kwanza tulikuwa hatujatulia mpaka tukapelekewa kutiwa goal katika dakika za mwanzo, na kiukweli tulipoenda off time tumejaribu kuongea na wachezaji tukahamasika zaidi, kocha aliweza kutuhamasisha, tukaweza kipindi cha pili kurudi katika mchezo na kuweza kurejesha goli na kuongeza goli. Yote ni juhudi za kocha kutuweka chini, kututuliza na kutupa maelekezo nini tufanye, na tumefanikiwa alhamdulillah. Tumpe hongera kocha wetu kwanza.
wapinzani walikuwa dhaifu sehemu gani mpaka mkaweza kuwarejeshea goli na kuongeza?
Kiukweli mimi niseme ukweli, kwanza weakness yetu sisi ilitufanya sisi tufungwe ni upepo. Ilikuwa kipindi cha kwanza tukipiga mpira hivi ilikuwa tunashindwa, mpira unarudi. Nafikiri na sisi, wao ndo sababu ya kutuwin sisi goal. Na kipindi cha pili tulipopata nafasi sisi na sisi tumejaribu kutumia chance ile ile ya upepo kuweza kuwatia goli mbili. Na pia zaidi, uzuri zaidi, walipopigwa red card captain wao tukaweza kuendelea kuwashambulia kwa sana na kuweza kuwatia goli la pili pia. Kiukweli hii ligi mimi nafikiri kwa kila mwisho wa mwaka inatosha, kwa sababu sisi ni lengo letu ni watumishi wa umma, lengo letu sio kufanya kazi kwa ajili ya wananchi. Kiukweli kumsaidia majukumu Mheshimiwa Rais, lakini hii imewekwa ni pati ya michezo katika mawizara kwa ajili ya kutoa maradhi, kwa sababu tunajua michezo ni afya, tunapunguza pressure, tunapunguza masukari, tunapunguza mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande wangu mimi kuwekewa mwisho wa mwaka tu kwa michezo kama hii inatosha. Na pia haya mazoezi na mashindano haya yapo kwa ajili ya kuyaenzi mapinduzi, pia tusisahau. Na mapinduzi tunajua kila anapofika tarehe 12 mwezi wa kwanza ndio unapokuwa mapinduzi. Kwa hiyo haya yapo kwa ajili ya kuenzi mapinduzi.
Wito wako kwa waandaaji na mashirika mengine?
Mie cha kwanza nataka nimpongeze mchezaji mwenzangu ambaye ni Yusuf Suleiman Suraga. Huyu ni mchezaji bora wa mashindano haya. Cha kwanza kabla kwenda kwa nani, nimpongeze sana sana sana, na yeye ndo alofanya sisi tuweze kuchukua hili kombe pia. Na tuje kwa kuwapa maoni waandalizi wa haya mashindano. Kiukweli haya mashindano yanatuhamasisha sisi wafanyakazi kuwa na mazoezi, kwa sababu kama nilivyoongea mwanzo, mazoezi ni afya, mazoezi ni kupunguza maradhi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapofanya hivi kiukweli tunapata hamasa, na hata tukirudi kazini tunakuwa tuko fiti, tuko physical kabisa, tunafanya kazi kwa muda wote bila kuchoka, bila kufanya kitu. Tunapofanya mazoezi inakuwa ni yani always mtu unakuwa uko active kiukweli, tusidanganyane.